Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Wataambiwa sasa kuna hauli, basi wanakwenda kwenye hauli. Sasa kuna hiki, lakini ile dini yenyewe pia hawaijui. Muadhamu wao utakuta Waarabu lakini hawajui kusoma Qur'an, kama ilivyokuwa katika baadhi ya miji. Mtu Muislamu lakini hajui chochote, Fatiha yake ya matatizo, anasoma Fatiha kama ana mapengo, sema hana jino moja katika mdomo wake, hajui kusoma, hakujifunza. Madrasa alipokwenda alikwenda kucheza. Watoto wengi wapelekwa madrasa, lakini walimu wameshindwa kuwasomesha wakajua Qur'an. Sasa suala la kwamba watu hawajui Qur'ani sio tusi la kuwazulia watu. Wewe ukitaka ukilijua hilo, watu wengi ambao sasa washakuwa wazee waliozaliwa kwenye mwanzoni ya miaka ya 70 au 60 au 50 au 40 au 30, wengi wao hawajui Qur'an. Waulize tu. Na ukiona ajua basi kwa bahati. Nazungumza katika baadhi ya miji, baadhi ya miji wapata bahati ya kusoma Qur'an. Lakini wao pia Waislamu hao wasiojua Qur'an. Sikwambii kujua maana, ile kuisoma tu. Na mwenyewe hana neno, shehe wake shamwambia hana neno. Kwa aishi hivyo hivyo hana neno. Sasa mujtamaa huu tulionao basi ni kama ule ulikuwa. Ikawa watu hawajifunzi dini, ni wajinga. Sheikh hapa anasema, Imamu Shaukani anasema hivyo, wala hawatekelezi yaliyo wajibu isipokuwa kutamka shahada mbili pamoja na upogo au kupinda kulikuwa kuwepo kwenye matamshi yao. Sababu tupu. Yani mambo yafanywa kinyume nyume. Kwa mfano leo katika miji yetu sasa hivi mambo yamepungua. Si sunna ya Mtume صلى الله عليه وسلم imefundisha kwamba mtu akipata mtoto ikifika siku ya 7, kama mtoto wa kiume amchinjie mbuzi wawili au kondoo wawili, sio? Kama wa kike mbuzi mmoja au kondoo mmoja, sawa? Sasa zamani humu, si zamani hiyo ya mkoloni, hapa juzi tu kurudi nyuma, mtu akipata mtoto hafanyi akika, asubiri siku ya 40, siku ya 40 sio siku ya 7, siku ya 40 mtoto ndo anyolewe, kisha atolewe nje na kuja na kikundi cha kupiga ngoma maulidi, atolewe kwa maulidi pale. Sasa hii nini? Hiyo hakika ndio hii ya 40, kwamba leo nini? Maulidi ya kutolewa mtoto. Maulidi ya kutolewa mtoto ndio yapi? Yaani watu wanageuza geuza mambo. Sasa ukija jamani, hapa sio hivi, mtoto atakiwa achinjiwe siku ya 7, ikipita 7 ya kwanza basi ya pili, ikipita ya pili basi ya tatu. Haya mambo ya kusubiri mpaka siku ya 40 ndio atolewe, wala hakuna kuchinja, hakuna chochote, ni kula vikokoto tu. Mmetoa wapi? Basi ni shida kubwa. Hawajua nyinyi mawahabi, kila kitu mapinga. Nyinyi mmetoa wapi? Kwani hii dini ya Paulo? Hii si dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kafundishaje kwani? Mmefahamu? Kwa hiyo mambo kama haya yaliyo kinyume nyume ndio mambo aliyokuta katika jamii yake. Na yeye kashasoma, na mashehe sio kwamba alikuwa hawajui, wamekaa kimya, pengine na wao waliyekuta mambo kama hayo. Yeye akawa yakemea, Allah akampa ujasiri wa kuyakemea. Hapo ndio kwenye shida, akapewa majina yote mabaya kwamba jamani sio hivi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akalitia kabuli jambo lake, mji wake ukabadilika, ikawa watu wote wanajishughulisha na ilmu, humpati katika wao mjinga. Na haya si kwamba wanajisifu wao, maadui zao pia wanawaelezea hivyo, kwamba ikawa ukifika katika miji ambayo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab au wanafunzi wake wana nguvu, wao ni elimu tu, wanasomesha kikweli kweli, mpaka wale wajinga wao, wale watu wa kawaida, Qur'ani haimshindi. Ukitaka hadithi atakupa na maana yake, misingi ya tauhidi anaijua, mkimchokoza kwenye nahwu ajua, hawana shida. Haya ndiyo mambo ambayo wanawazuoni wanaeleza. Kwa hiyo zile elimu za kawaida kwao zikawa ni za kawaida kweli, ambazo katika baadhi ya miji elimu hizo ndio elimu za mashekhe wakubwa. Lakini wao wale watu wa kawaida wao alhamdulillah, humdanganyi mtu tena na mambo ya Qur'ani na kadha, adhkari, hivi vitu vinajulikana.
Hili ni kwa ushuhuda hata wa wale maadui zao.